Mimi naitwa Jack Soji, hapa niko na Best Naso kwenye red carpet and of course ametoka kuperform so muda mrefu. Big time baba, performance ni noma sana.
Asante sana.
Ndio.
Mambo yako poa?
Unajisikiaje?
Mambo yako fresh.
Big time kwa namna ambavyo umefanya imekuwa poa sana. Nimependa namna ambavyo watu ngoma zako bado wana bring back nazo kuanzia ya miaka hiyo mpaka leo. Hiyo inakupa amshamsha gani ama hiyo inakuachia masa gani moyoni mwako ama sometimes kwenye mindset yako na vitu vingine kama hivyo?
Inanifanya niamini kwamba mziki mzuri unaishi. Yeah.
Sawa sawa. Ngoma zote ambazo umeperform watu wamekupokea kwa uzuri sana. Umeonaje ari, morali pia ya watu wa Shinyanga kwa namna ambavyo umekuwa ukija hapa na vitu vingine kama hivyo? Sio mara yako ya kwanza, lakini kila siku wanakupokea.
Unajua kiukweli sina la kusema zaidi ya kuambia tu wana Shinyanga asanteni sana kwa sababu kama ni kunichoka ungenichoka mimi. Kwa sababu mara nyingi nimekuwa nakuja Shinyanga. Yaani ni nyumbani kwetu. Umeshaona? Kwa hiyo kama unaweza kuwa unakuja kila wakati lakini bado unakuja na wanakupokea, maana yake ni kuonyesha ni jinsi gani wana mapenzi ya ukweli na wewe. Nimefurahi sana, lakini leo kwangu naona ni siku bora na kubwa sana kwa sababu ni siku ya upendeleo. Unajua mimi ni mmoja wa mashabiki wa Stand United. Kwa hiyo kiukweli leo nimetendewa haki. Nimefurahi sana na ndo kama ambavyo unaona nimetoka kuamsha ya kuamsha, maisha yanaendelea, lakini mwisho wa siku tuseme tu leo ni siku kubwa, siku ya wana yes yes, tuna enjoy.
Big time baba. Labda kitu kingine ambacho ningependa kujua kutoka kwako ni mara chache sana kuona timu za mikoani kama hivi kufanya matukio makubwa kama haya, hususan tena kama ambazo ziko kwenye championship, kwa maana kwamba ligi daraja la kwanza, au sio? Kwanza kabisa umepokea vipi habari ya kuona kwamba unakuja kuperform kwenye timu ambayo iko championship and ndo hivyo wana siku yao kubwa imefaana na vitu vingine kama hivyo?
Yaani kiuhalisia niseme tu ukweli. Sasa hivi niseme kwa kiasi kikubwa tuna hatua kubwa sana. Sio tu kwa maana tuna hatua kubwa stendi, lakini tuna maana ya kwamba tuna hatua kubwa kwenye nchi. Sasa hivi tunafanya vitu serious. Hii inafanya hata wachezaji pia wakiona wanafanyiwa vitu kama hivi, inawapa nguvu ya kufanya performance nzuri kwenye kile ambacho wanaenda kukifanya. Mimi binafsi naamini kabisa wakati huu tunaenda kwenye level kubwa, level ya juu zaidi, level ambayo kila mtu atashangaa kwa kiasi kikubwa. Kwa kwangu mimi ni furaha, naizungumzia kwamba ni kitu ambacho ni cha kipekee, ni kitu ambacho ni cha upendeleo hususan kwa mashabiki kama sisi. Kwetu tunaona ni kitu kizuri kwa sababu ni mara chache hivi vitu huwa vinatokea, lakini kwa sasa hivi watu wameonyesha ni jinsi gani wako serious. Kwa mimi naamini kwa userious huu wa hili jambo hata wachezaji wetu hawawezi kutuangusha. Naamini watafanya vizuri.